Nimeona yaliyotokea tarehe 24. Msimamo wa Chadema, wanasema kesi ya Lissu ni ya public interest na watu waruhusiwe kwenda kushiriki. Serikali inasema hapana, watu kwenda pale watazuia shughuli nyingine, kwa hiyo hakuna watu kwenda pale. Sasa imefika siku hiyo, watu wamekwenda pale, polisi wamekwenda pale. Serikali inasema hatutaki maandamano hapa, wamekwenda pale. Niliokuwa naangalia haikuleta picha nzuri hata kidogo. Serikali ilikuwa inaogopa kwamba ukija umati ule inaweza kuwa na vurugu pale. Wale watu wamekuja pale, hakukuwa na vurugu, hakukuwa na vurugu pale. Na hii sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza unakuwa na kesi ambayo ina public interest, unajua watu wengi watakuja kuisikiliza. Nilikuwa namuuliza president hapa, kwa sababu mimi miaka mingi sana sijaenda mahakamani. Wakati wetu ilikuwa ukiona kesi ni ya public interest, ile mahakama unatafuta mahali pakubwa. Kwa mfano pale High Court kulikuwa na court rooms ambazo ni kubwa, ndio kesi ya public interest unasema itakwenda huko, kwa sababu watu wengi watakuja kuisikiliza. Na kama hapatoshi, unafanya utaratibu watu waweze kuifuatia nje ya mahakama ile. Kwa hiyo halikuwa jambo jipya limepata kutokea. Na hii sema hii mi niliona ni sehemu ya tatizo kuzuia watu, lakini ni yale yaliyotokea pale, yaliyotokea pale. Polisi kazi yao ni kulinda usalama wa wananchi na mali yao, na wanafanya hivi kwa kawaida, wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Hakuna lawama kubwa kwa kazi ya polisi katika kulinda usalama wa wananchi na mali yao. Matatizo yanakuja polisi wakianza kushughulikia siasa. Huko nyuma tulipokuwa tunapata cases hizo za public interest, mahakama ilikuwa inashirikiana na polisi kupanga watu, na wakija wengi wanazungumza nao kwamba sio kwamba tunawazuia msiende kusikiliza kesi, sababu ni kwamba hakuna nafasi ya kutosha. Kwa hiyo itaruhusu watu kiasi fulani wataingia, wengine labda mtakaa mahali. Ndio ilikuwa inafanyika hivyo kwa kushauriana. Hapa ikaonekana ni mapambano, sio kushauriana, ni kwenye geti imezuiwa wasiingie, wala hujui kama kule kuna nafasi ama hapana, ni kuzuia. Na walivyokuja polisi hawakuja kwa njia ya amani, maana unakuja unashughulika na hili, uje kwa amani. Ukiona iliyotokea tarehe 24 na tarehe 28, walikuja kwa mtindo wa vita, uko kwenye uwanja wa vita, umejiandaa, una silaha, una magari mengi tu, askari wengi sana. Kwa hiyo una bunduki, una marungu, umevaa helmet, una mbwa, una farasi. Yani atmosphere ile ni kama uwanja wa vita.
Hapo ndio tulifanya kosa la kwanza. Ingewezekana kabisa kusema hapa ni kweli hakuna nafasi ya kutosha, watakaoweza kuingia hawa wengine, ama wafanye utaratibu mwingine. Na nadhani teknoloji sasa imeendelea, wangeweza hata kuwa na screen mahali fulani wakasikiliza, lakini inaonekana kama mapambano. Kwa hiyo kwa upande wa serikali wanaona ni kulinda amani, kwa upande wa Chadema wanaona hii ni kuonea, na kila mmoja ameshikia upande wake. Nadhani hili la kesi hiyo kuna misingi, maana sijui, maana wakati wote huwa uamuzi ni wa mahakama, lakini hapa inaonekana uamuzi ulikuwa wa polisi. Turudi kwenye taratibu za kawaida, turudi kwenye taratibu za kawaida. Lakini ilikwenda mbali zaidi, na hii inasikitisha kidogo, kwa sababu ndio inapandikiza mbegu ya vurugu ya baadaye. Siku hiyo kuna wananchi walikamatwa na polisi pale pale Kisutu, wakawekwa kwenye magari, wakachukuliwa na polisi. Mambo ya kawaida ungetegemea wanapelekwa kwenye police station, hawakupelekwa kwenye police station. Baadaye wamekuja kutoa maelezo, wamezungushwa sehemu mbalimbali, wengine wamekwenda kutupwa kwenye msitu sijui wapi Mabwepande, wameumizwa, wengine wamevunjwa miguu, wamevunjwa mikono. Polisi yani, pamoja na yote yale kwamba imeonekana wanatia watu kwenye magari and so on, wanawachukua, wanasema hawakukamata watu, hawakukamata watu, na wanataka waaminike kwamba hawakukamata watu, lakini ni kwamba hawa watu wamekuja wamezungumza, na waliozungumza pamoja na polisi kusema hawakukamata watu, waliozungumza hakuna kwa upande wa polisi waliokana yaliyotendeka. Polisi wanasema walikamata wawili tu, walikamata wawili viongozi wa Chadema. Maana mimi sijui wanatumia sheria gani kwamba hawa walikuwa njiani kwenda mahakamani, Heche na Mnyika. Heche amekamatwa Saranda Bridge, kuna police station pale Saranda Bridge, amekamatwa pale saa 2 also asubuhi, hakuonekana siku nzima. Wanatafuta yuko police station gani, haonekani. Yeye mwenyewe anatoka, niliona kwenye press conference yao ile ameeleza kwamba alichukuliwa, wakazunguka, akaenda Ununio, Mbweni, wapi, yuko kwenye gari tinted, hapati maji, hapati chakula, wanazunguka siku nzima.
Mwisho anakwenda Oyster Bay Police Station, na huko hateremshi, yuko kwenye gari. Baadaye wanasema mrudishe nyumbani kwa maelezo yake. Anasema anaelekea huko, anaona anapita sehemu mpaka tena wamekwenda Mbweni. Mbweni ndio sijui wasaidizi wake wameweza kukimbia, kalazifu polisi wamerudi mpaka Kunduchi, kituo kidogo cha polisi, ndio anamwambia aende atoe maelezo. Aliyosema yule akasema yeye atoe maelezo, basi wakasema tunachukua particulars, wakamwachia. Ametoa maelezo haya, polisi hawajakana. Unamchukua mtu sisi ni wanasheria wa zamani, hatujui utaratibu wa siku hizi tulivyokuwa tunaweka na polisi. Ukimkamata mtu unampeleka police station, unamchaji. Haikuwapo unamkamata mtu siku nzima, unazungumza zunguka naye, kisha unamwachia bila kumchaji. Sijui ni sheria gani inatumika hii. Na Mnyika naye ana the same story. Polisi hawajakana na wanataka wananchi waamini. Na haya yote yalizungumzwa, hakuna kitu. Nasema hii kwa upande wa polisi. Nilisema 2020, nilisema 2024, tuache kuhusisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa shughuli za kisiasa. Tuache waendelee na shughuli zao, watakuwapo katika shughuli za kisiasa, watakuwapo, lakini wasiwe wao ndio wanaamua haya mambo, itakuwa ngumu. Lakini ukiona hata kesi yenyewe wanabishana, wanabishana. Nadhani serikali imeomba, sijui kama ni serikali imeomba kwamba kesi iendeshwe kwa mtandao, wameomba. Sasa wanabishana na utetezi. Nadhani ni lini mahakama naamua, in a few days time. Lakini ukiona kilichotokea ni kwamba ni kama mahakama inaanza kuingiliwa. Siku chache zilizopita nilikuwa naangalia proceedings za bunge, nikakuta mwanasheria mkuu anazungumzia matumizi ya mtandao na kudefend matumizi yale. Hii kesi iko mahakamani, kesi iko mahakamani. Mwanasheria mkuu anakwenda kuizungumzia kwenye bunge. Kisha nikamwona waziri wa mambo ya ndani na akieleza hasa sababu kwa nini wanataka kesi hii ifanywe dawa, kwa sababu kumleta Tundu Lissu kutoka Ukwanga ni kama maandamano, kuna viashiria kuvunjishwa amani. Kwa hiyo ameeleza kutetea kwa nini kesi ile iendeshwe kwa msingi kwa mtandao. Lazima ujizuie, kesi iko mahakamani, usizungumze. Hata kama angeulizwa mwanasheria mkuu kama ni swala alikuwa ameulizwa, angejibu tu hili liko mahakamani, tusilizungumze. Yeye amezungumzia. Maana yake ni nini?
Ni kwamba serikali inatoa pressure, na katika hali hii ya uoga inawezekana hata mahakama ikasita, na ikifanya uamuzi inawezekana watu wasiamini imefanya uamuzi ule independently, kwamba kumekuwa na pressure. Amezungumza mwanasheria mkuu, amezungumza waziri wa mambo ya ndani. Mimi nasema iko huko mahakamani. Ya msingi unapoendesha kesi ni kuona haki inatendeka. Kwa hiyo vyovyote vile watakavyoamua huko mahakamani, watakavyoendeshwa, ionekane haki inatendeka. Na haki sio upande wa serikali tu. Utaratibu wowote utakaotumika uwe ni wa haki, serikali ipate nafasi yake, mtuhumiwa apate nafasi yake. Na sheria zetu sijui kama zimebadilika. Kwa makosa makubwa mtu akishtakiwa kama hana uwezo wa kuajiri wakili, si serikali inamlipia? Lazima apate wakili, apate wakili, na yule wakili awe na nafasi ya kushauriana na client wake kwa kesi kubwa kama hizi. Kama mshtaki mtu kwa uhaini, ujue akipatikana na hatia ananyongwa. Kisha nasema uwe na utaratibu, yeye awe ndio observer, yuko gerezani, kesi inafanya mahakamani, hayuko pale ambapo anaweza kushauriana na wanasheria wake. Ni lazima haki ya mshtakiwa izingatiwe. Sasa kama mnataka, kama sio mahakamani, basi mahakama iende ifanyiwe magereza ili wote wao pale. Lakini haya yote yanaonekana ni kisiasa. Nasema tukiendelea hivi tunaweza kuingia kwenye vurugu na amani yetu ikatetereka. Mimi na mzee Mtukuru tulikuwa tumefikiria mambo ya kushauri, sema nchi iko katika matatizo na ni matatizo makubwa. Viongozi wa nchi waone uzito wake na wachukue hatua. Bado tuna muda wa kuweza kuzungumza tukafikia mwafaka. Hatujaanza process ya uchaguzi, itaanza baada ya bunge kuvunjwa. Kwa kipindi hiki tunayo nafasi ya kuzungumza tukafikia mwafaka. Na haya mambo sisi tulikuwa nasema kama ni kurekebisha dosari zilizotokea 2019, 2020, 2024, tunao muda, kwa sababu ni mambo ya kanuni. Kanuni hazihitajiki kwenda bungeni. Tukikubaliana kanuni hizo zinaweza kubadilishwa. Tufikie makubaliano, tusiende kwa mapambano. Tukienda kwa mapambano tutapata madhara. Kwa hiyo tulikuwa nasema rais achukue jukumu, rais achukue jukumu. Haya matatizo yalianza awamu ya tano. Alipokuja Rais Samia alichukua hatua, maana shughuli za kisiasa zilikuwa zimefungiwa, uhuru wa maoni ulikuwa mzuia. Akachukua hatua, akakutanisha vyama vya siasa vikazungumza mpaka tukafika kwenye mapendekezo ya mkadala. Nchi ilikuwa imetulia. Sasa yanazuka haya, bado anaweza kwa kuona uzito wa jambo hili na kwamba maridhiano kahiri ni muhimu, inaweza akawaita hasa wanaohusika Serikali, CCM, Chadema wakae tofauti zao, kila upande ukubali kwamba inawezekana waache msimamo wao kwa kiwango, kwa upande wa serikali, kwa upande wa CCM, kwa upande wa Chadema, waone tunafikia makubaliano gani ili tunakwenda kwenye uchaguzi bila matatizo. Tusipofanya hivyo, haya tuliyoyaona sasa ya sasa hivi yataendelea. Sasa hivi kuna watu wanaodai wameumizwa kwa sababu ya mambo ya siasa. Tutaendelea kufika kampeni imeanza, serikali itasema polisi wasimamie amani, wadili na yote anayetaka hesabu amani. Chadema wataendelea kusema no reform no elections. Katika kampeni hiyo aina hiyo kutakuwa na migongano, na migongano hiyo inaweza kuleta madhara kwa wananchi. Ni muhimu kama taifa tukakaa pamoja, tuone tuwezaje kuepusha. Sisi tunaamini wakikaa muda tunao, kukiwa na political will tutapata solution. Na tulikuwa tunasema watakapokutana wawe na watu wa kuwashauri. Na kwa mawazo yetu tulikuwa tunafikiria viongozi wa dini wanaweza kusaidia katika mazungumzo haya. Tulikuwa tunafikiria hivyo, wachukue viongozi wa dini wachache, watatu, wanne, watano, wanakaa nao, watakuwa wanazungumza. Viongozi hawa watakuwa wanaweza kuwashauri, labda hapa mfanye hivi, na inawezekana. Mimi na experience ya aina hiyo. Mtakumbuka baada ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba kufanya kazi yake, nilitakiwa kwenda kutoa taarifa bungeni. Nilipofika bungeni siku ya kwanza, sikuweza kuitoa ile taarifa kwa sababu wabunge walikuwa wamegawanyika, na fujo iliyotokea pale ikanizuia kutoa ile taarifa. Kwa hiyo wakaamua wakutanishe pande mbili zile, wakawakutanisha, lakini wakachukua viongozi wa dini wachache, wale ndio waliwasaidia kufikia mwafaka. Na tunaamini kama viongozi wa kisiasa wakakubali kukutana, wakawa na watu wa kuwashauri, inawezekana tukafikia mwafaka, tukakuta tunakwenda kwenye uchaguzi, vyama vyote vinashiriki, wananchi wote wanashiriki, na tukatoka salama. Tusipofanya hivyo, tutakwenda kwenye uchaguzi ambao tutakuwa tumegawanyika, viongozi wamegawanyika, wananchi wamegawanyika, na chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo msimamo wetu bado tunaamini dawa iko kwenye meza ya mazungumzo, sio mapambano haya ya lugha hizi ambazo ukiona lugha zinazotolewa pande zote ni lugha ambazo zinagawanya taifa. Hayo ndiyo tulikuwa tunasema. Unajua haya mambo, nilipokuwa nasoma Tabora School mwaka 62, mwaka 62 kwa Tabora School, padri mmoja kutoka Kongo alitembelea shule yetu. Mkuu wa shule fanya mipango azungumze na sisi wanafunzi kutueleza hali ilivyokuwa Kongo wakati ule mwaka 62. Padri yule akatueleza vurugu iliyokuwa Kongo na wimbo wa uhuru, tumepata uhuru, tumepata uhuru, wanafurahi tumepata uhuru.
Na nyimbo zingine zilikuwa very famous. Kulikuwa na nyimbo gani? India da chacha chacha, na enda wanazungumza, lakini kuna vurugu, imekuwa vurugu kubwa kabisa kwa wananchi wa kawaida. Anasema walipo ile wanaona fujo na huku naimbwa wimbo wa uhuru, wenyewe wakatafasiri maana ya uhuru ni fujo, uhuru ni vita. Padri anasema wananchi Kongo wanauliza uhuru utakwisha lini? Sasa na hapa sisi tunaimba democracy, nasema kila kitu democracy, democracy, lakini tunayofanya yanawagawa wananchi, yanaleta mambo ambayo yanaleta woga kwa wananchi. Watu wanatekwa, watu wanapotea, na haya mambo haya wananchi wanakuwa na woga, sio kama tuliona hiyo. Naomba tusije tukafika wakati mwananchi akaanza kuuliza demokrasi itakwisha lini? Asanteni.